Natumai uko salama kabisa popote ulipo na unaendelea na mambo yako. Ya, kuna wengine wanasema mwaka umeisha tuchosha, uondoke tu, hatuuelewi. Yes, kuna watu wanasema hivyo. Nimekuja kuzungumza, nitazungumza na wewe kitu kimoja kimenishangaza, kinasema kuwa rais mteule wa Marekani Donald Trump anapanga kuweka vikwazo vikali dhidi ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC ya mjini The Hague mara baada ya kuchukua madaraka. Hii imeandikwa na gazeti la Israel la Hayom ikiripoti vyanzo vya habari. Taarifa hii inasema vyanzo hivyo vinadai kuwa maagizo ya mtendaji yanaweza kutangazwa mara tu Januari 21, siku moja tu baada ya kuapishwa kwa Trump, na itawalenga wafanyakazi wa ICC wakiwemo majaji na waendesha mashtaka na taasisi kwa ujumla, yani taasisi yote ya ICC italengwa. Utawala unakusudia kuainisha au kuifanya au kuiweka ICC kama shirika linalotishia maslahi ya Marekani. Kariri kauli, maslahi ya Marekani. Ndio maana huwa ninawaambia hivi, kama umekumbuka wakati ule waziri wa mambo ya nje wa Marekani akitembelea nchi za Kiarabu kwa ajili ya kusema wanakuja kuzungumza, yani kusuluhisha vita ya Gaza. Blinken mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia Blinken anachokifuata Mashariki ya Kati kwenda kuwakumbusha Waarabu kuwa ni lazima mlinde maslahi ya Marekani. Israeli ni sehemu ya maslahi ya Marekani. Ukigusa Israeli umegusa maslahi ya Marekani. Kwa hiyo alikuwa anakwenda kuwakumbusha kuwa msiguse maslahi ya Marekani. Ndio hii hapa inaandikwa kuwa utawala wanasema utawala unakusudia kuainisha au kuiweka ICC kama shirika linalotishia maslahi ya Marekani likitumia taratibu za kuwaweka kama zile zinatumiwa na Wizara ya Mambo ya Nje kuyateua mashirika kama ya kigaidi duniani kote. Kuyateua. Uteuzi huu utasababisha vizuizi vikali kwa mtu yoyote atakayehusika na shughuli za mahakama. Yaani wewe kama utakuwa na uhusiano na mahakama na wewe unaingia kwenye hivyo vikwazo. Kama wewe utakuwa unawasiliana labda na majaji, au wewe nchi yako itapokea hao majaji, au majaji wa ICC labda wanafanya kazi na wewe, au wewe pia utaingia kwenye hiyo kadhia kwa sababu umegusa maslahi ya Israeli. Kwa mujibu wa jarida hilo, vikwazo hivyo vinalenga kuilazimisha mahakama kuondoa hati za kukamatwa zilizotolewa dhidi ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na aliyekuwa waziri wa ulinzi Yoav Gallant. Utawala unaokuja unaona kukamatwa kwa ICC kunatoa tishio la moja kwa moja kwa usalama wa taifa la Marekani na kuhofia hatua hizi hatimaye zitataka kuipokonya Marekani na washirika wake uwezo wao wa kuweka ulinzi wa kijeshi dhidi ya vitisho vya kimataifa. Maafisa pia wanahofia kuwa Marekani inaweza kukabiliwa na vikwazo kama hivyo. Sijui umeelewa? Umeelewa, bila shaka umeelewa. Utawala wa Trump unakuja kutia vikwazo kwenye mahakama ya ICC. Sio mara ya kwanza kwa tishio la Trump. Mwaka 2017 18, mahakama hii ikiwa na mwendesha mashtaka nadhani alikuwa ni Fatou Bensouda, yule mwanamama wa Gambia, alikuwa akifanya uchunguzi kuwachunguza wanajeshi wa Marekani. Kama hakuwa Ocampo alikuwa ni Fatou Bensouda. Katika hao wawili walianzisha uchunguzi kuwachunguza askari wa Marekani waliokuwa wakihudumu kule Afghanistani, uhalifu walioufanya, pamoja na askari wa Marekani waliokuwa kwenye vita ya Iraq, uhalifu walioufanya. Trump alitishia mahakama hivyo hivyo kuwa tutawawajibisha, tutawachukulia hatua kali na hatutowaacha. Kwa hiyo Trump ana rekodi ya kuitishia hii mahakama, lakini sio kuitishia tu, walienda mbali, wanasema kuna sheria ambayo Marekani wanaweza wakaitumia wakafanya uvamizi kwenye mahakama, yani Kama vile kuvamia nchi fulani ambayo inatutishia usalama wetu, wanaweza wakafanya vile. Sasa nakuuliza wewe ambaye unaamini kuwa msimamizi kweli wa haki za binadamu duniani anaitwa Marekani, ambaye ndiyo ana jukumu la kuteua huyu gaidi, huyu sio gaidi, huyu anatekeleza, huyu hatekelezi, huyu anafaa, huyu hafai, huyu ana nini, huyu ana nini. Hebu niambie wewe ambaye mimi mara zote hapa umekuwa kunikosoa kwa na chuki na Magharibi, niambie hili wewe kwako likoje? Mahakama hii ya ICC wakati ilivyoanzisha uchunguzi wake kumchunguza Vladimir Putin mwaka 2022, ni kipindi kifupi sana mahakama ilimchunguza Putin. Vita ilianza 2022 mwezi wa pili, lakini haikuchukua hata miezi mitatu, tayari uwasilishaji ulikuwa umeshafika kwenye mahakama ya ICC kumchunguza Putin kwa kile kinachoendelea, na haraka haraka waranti ilitolewa ya kukamatwa kwa Putin, wala haikuchukua muda mrefu. Lakini nenda katazame toka mahakama imeanza kuchunguza kadhia ya kina Netanyahu na Gallant pamoja na Herzi Halevi, ilikuwa ni muda gani? Zaidi ya miezi 10 imechunguza mpaka baadaye kuja kutoa, lakini pia ikipokea vitisho. Lakini tuseme kuwa makosa aliyokuwa ameyafanya Putin yalikuwa ni makubwa sana, ambayo kuwa Netanyahu yeye hajawahi kuhusika na hilo. Putin anashutumiwa mpaka leo ana waranti na hatembelei baadhi ya nchi kwa sababu ya hofu ya kukamatwa. Pia kuna nchi ambazo haziamini hawezi kutembelea. Kadhia yake ni ipi? Alisafirisha watoto 313 wa Ukraine kuwatoa kwenye uwanja wa vita kuwapeleka upande wa pili wa Urusi. Yaani aliwatoa kwenye vita kuwa wasiuawe kwa sababu walikuwa kwenye eneo la vita. Watoto 313 wakahamishwa kutolewa Ukraine wakapelekwa upande wa pili wa Urusi. Ni kosa kwenye mkataba wa Geneva kuhamisha watu kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine wakati wa vita. Watu wa Gaza wamehamishwa mara ngapi? Asilimia 95 ya watu wa Gaza wote wamehama maeneo yao katika mara tofauti tofauti. Kwa hiyo uhamaji wenyewe pia ni kosa katika mkataba wa Geneva unaohusu masuala ya vita, hauruhusiwi. Lakini huyu alihamisha, hakuua. Tunazungumza watoto 17,000 wa Gaza waliouawa na vikosi vya Israeli. Watoto 17,000 wa Gaza waliouawa na vikosi vya Israeli. Asilimia 70 ya mauaji yote ni ya wanawake na watoto. Ndio tunaoyazungumza, sio kitu kingine. Yaani aliyehamisha watoto 300 ana kesi ya kujibu, kweli alifanya hivyo. Lakini huyu wa upande wa pili ambaye ameua watoto 17,000, asilimia 70 wanawake na watoto na wazee, yeye hakuna ushahidi unaoonyesha kinachoendelea ni ukiukaji, yani au ni mauaji ya halaiki. Nilimsikia David Lammy akizungumza, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza, kwenye bunge la Uingereza alipohojiwa na Khan mbunge ambaye alimuuliza kuwa kinachoendelea Gaza nini, ni mauaji halaiki. Akasema hapana, mnataka kuharibu neno mauaji halaiki. Huwezi kuona eti haya mauaji ukasema haya ni mauaji ya halaiki. Mauaji halaiki yalitokea kwingine kule, yanaainisha vitu vingi. Yaani tafsiri ya mauaji ya halaiki kuwa mpaka labda watu wakifikia milioni 1 ndio unaweza kusema haya ni mauaji ya halaiki. Kwa hiyo mnaondoa ile Holocaust kuishusha thamani, yani kuishusha kuwa hii ndio ilikuwa hii. Mauaji ya kule Sarajevo hayakufika watu hata 200,000. Kwa nini yaliingizwa kwenye rekodi ya mauaji ya halaiki? Mauaji ya Rwanda hayakufika watu milioni 1, lakini yaliingizwa kwenye idadi kuwa mauaji ya halaiki. Alijibiwa kuwa mauaji ya halaiki sio idadi ya watu uliowaua. Mauaji ya halaiki ni kusudi, yani nia yako tu yenyewe inatosha kuainisha kuwa haya ni mauaji ya halaiki. Matamko mangapi yalitolewa na viongozi wa Israeli kwa kuhusu watu wa Gaza? Tutawasambaza, tutawamaliza, tutaacha majivu, tutafanya nini, ni lele. Kila kitu ambacho wamekisema kipindi hicho, mambo yote wameyasema kuwa wanasema wanyama watu na kila kitu tayari ilikuwa inatosha kuonyesha haya ni mauaji halaiki. Kwa hiyo Putin alikuwa anastahili, lakini Netanyahu hastahili kwenye hili, na Marekani iko tayari kufanya lolote kuhakikisha hili wanaitetea. Bado unaendelea kusimama wapi kuwa hiki kiko sawa au ukifanya hili ni tofauti na jamani, hii double standard inatakiwa iondoke. Ukitaka kuweka vitu sawa, iondoke. Juzi alikuwa akihojiwa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje, nadhani kama sio Matthew Miller alikuwa ni Sullivan, alikuwa akihojiwa kuhusu kuwa uwezekano wa kumfikisha Bashar al-Assad kwenye mahakama ya ICC. Anasema tunaunga mkono kwa nguvu zote Kufikishwa kwenye mahakama kwa sababu aliyoyatekeleza ameyatekeleza. Kaulizwa vipi kuhusu Netanyahu? Hapana. Kwa nini msichague mkaishi dunia yenu tu? Kuwa sasa nyinyi mnataka muishi mnavyotaka nyinyi, mchague dunia yenu na muishi dunia yenu, halafu muache watu wengine kutuwekea hiki kitu kinaitwa sheria za kimataifa ambazo we huwezi kuzitekeleza. Manake nini? Ni wazimu tu inakuwa. Kwa hiyo jamani, tujiandae. Mahakama ya ICC inakuja kutiwa vikwazo na Marekani baada ya ujio wa Donald Trump kwa ajili tu imemtaja Netanyahu na Yoav Gallant, kwa sababu wale wa upande wa pili wa Hamas wote walishauawa. Kwa hiyo wao walitajwa na mahakama lakini hawapo. Kwa hiyo hawa walio hai, Marekani ilimpokea Gallant akiwa na warrant, lakini Marekani hiyo iliwashutumu nchi zingine kama Afrika Kusini, shutumu Kazakhstan, wameshutumu Jordan, walishutumu. Kwa nini hamkumkamata Putin? Kwa nini hamkumkamata al-Bashir? Kwa nini hamkuwakamata viongozi wengine ambao wanatembelea hapo? Ila kwa wao kumpokea Gallant, eh? Siku moja kabla ya kutolewa ile waranti au wiki ile kabla ya kutolewa waranti ya Netanyahu na mwenzake, waziri mkuu wa majeshi wa Israel Herzi Halevi, mkuu wa wafanyakazi wa Israel Herzi Halevi alitembelea Uingereza. Uingereza ilitumia sheria ya dharura ya kumlinda ikiwa jina lake litatajwa na mahakama ya ICC wakati akiwa Uingereza, hawatomkamata, hawatomwasilisha kwa sababu kulikuwa kuna wasiwasi kuwa huenda naye akatajwa katika wale watatu au katika wale wawili, naye atakuwa watatu. Uingereza ambazo ni katika nchi ambazo zinatuonyesha makosa yanayofanywa na serikali, mfano ya Zimbabwe, ukiukaji wa haki za binadamu na nini, lakini wao ndio wamekuwa watetezi, yani wao ndio walinzi wakubwa wa uhalifu duniani. Halafu wanataka kutuaminisha kuwa eti wao ndio watetezi wa haki hizi duniani. Jamani, haya, wacha tusubiri tuone. Asanteni.